بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee wa mwisho wa manabii, mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ahbaba rasulil karim, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala was-sam'a wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Jambo ambalo watukufu Waislamu sina budi kupandia ngazi ni wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe wenye kusikia na kutii Waislamu, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Innal insana li rabbih lakanud. Ibadallah, innaha min khairi dawab wa ashrafil alat, wa ala dhahriha futihatil futuh wa intashara alislam. Innaha alkhayl. Watukufu wa Islam, ni mnyama mwenye ubora wake wa kipekee, mnyama ambaye Allah amemtukuza. Ndugu zangu Waislamu, kupitia mgongo wa mnyama huyo miji mingi ilifunguliwa ikatoka katika giza la ukafiri na kuingia katika nuru ya Uislamu. Ukazagaa Uislamu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, wakiwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wako juu ya mgongo wa mnyama huyo, na si mwingine ni mnyama anaitwa farasi. Aqsama Allahu bil khayl, Allah kamwapia mnyama huyo, ndugu zangu Waislamu, lima fihi min ayati albahira, kwa kuwa ndani ya mnyama huyo panapatikana alama zisizojificha, wa ni'amihi adh-dhahira, na neema zilizokuwa wazi, ndugu zangu Waislamu. Faqala subhanahu wa ta'ala, Allah akamwapia mnyama huyo akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Wal'adiyati dabha, falmuriyati qadha, falmughirati subha, fa'atharna bihi naq'a, fawasatna bihi jam'a, innal insana lirabbihi lakanud. Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala, mlolongo wa aya zote hizo ambazo umezisikia, Allah anamwapia mnyama farasi. Allah anaapa waladiyati dhabha, anamwapia mnyama huyo pindi, ndugu zangu Waislamu, anakimbia kwa spidi ya hali ya juu uwanjani kupambana kwa ajili ya hii dini, anahema kwa kasi iliyokuwa kubwa. Falmuriyati qadha, na haitoshi, mnyama huyo anarusha moto kupitia kwato zake, yani zile sabo za farasi zinagongana na jiwe, zinagongana na mawe, moto unawaka. Allah anatupa sura kabisa. Na haitoshi, falmughirati subha, Allah anawapia farasi hao, ndugu zangu Waislamu, wanaamka mapema, hawajali usingizi, wanaamka mapema kwenda kushambulia majeshi ya maadui. Allah anatuambia fa atharna bihi naqaa, uwanjani wanarusha vumbi ya hali ya juu. Allah akatoa kitu akiita wana wazuoni jawabul qasam, jibu la viapo hivi vyote. Ndugu zangu, kuna nini hapa ndugu zangu? Allah mpaka kumwapia farasi, kuna nini? Allah tabaraka wa taala akatupa jibu la kiapo, innal insana li rabbihi lakanut, hakika mwanadamu kwa Mola wake tu ndio utauona ubabe wake. Hakika mwanadamu kwa Allah tabaraka wa taala ndiye atakuonyesha makali yake. Hakika mwanadamu kwa Allah tabaraka wa taala ndio utauona upinzani wake. Watukufu wa Islam, hilo ni jibu la kiapo. Innal insana li rabbihi lakanud lakafurun binni'ma, mwanadamu ni mwingi wa kuzikufuru neema za Allah. Ya'uddu almasaib wa yansa ni'ama rabbih. Mara nyingi utamwona mwanadamu anahesabu tu misiba iliyoshampata, anahesabu matatizo, anaziona tu shida ambazo zinamkabili, lakini anasahau neema kapewa na Mola wake. Innal insana li rabbihi lakanud lakafurun jahudun li ni'amillah, ni mwingi wa kufuru neema za Allah, ni mwingi wa kuzipinga neema za Allah. Innal insana li rabbihi lakanud yakfuru bil yasir. Utamuona huyo mwanadamu kitu kidogo tu anaruka mipaka, anakata tamaa, hufikia hata kumkufuru Mola wake. Wala yashkuru bil kathir, lakini hata Allah ampe vingi hashukuru. Innal insana li rabbihi lakanud yara ni'ma wala yara almun'im. Huyo ndiye mwanadamu ambapo Allah tabaraka wa taala akimneemesha yeye anaiona ile neema, hamuoni aliyemneemesha kwayo. Anaiona na kujishughulisha na neema hiyo, hamuoni yule aliyempa hiyo neema. Falau taamalna fi qawlihi ta'ala, ukichunguza kwa undani kauli ya Allah, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake tu ndiye anaonyesha upinzani wake. Subhanallah, alladhi yadhhar, kitachodhihiri ndani ya aya hiyo, annahu amudu sura. Ukitazama utakuta kwamba ndiye uti wa mgongo wa hii sura nzima, ambapo Allah tabaraka wa taala kaziporomosha ayati za kumsifu farasi, ndugu zangu Waislamu, kwa sifa zilizokuwa nyingi, na akayataja matendo ambayo farasi anayafanya, kwamba anaingia vitani, ndugu zangu Waislamu, anajitupa uwanjani farasi, yuko tayari kuyaweka maisha yake hatarini. Lakini kwa nini yote haya farasi anayafanya? Kwa nini yote haya farasi anayafanya? Wayadhkuru laha a'mala kullaha tarji'u ila sayyidiha, matendo yote anayafanya farasi ili kulipa wema kwa bosi wake, yule anayemfuga, yule ambaye ni tajiri wake, kwa maji anayompa farasi, kwa chakula anachoipa farasi, kwa kanyumba kadogo anaipa farasi, kwa madawa anaipa farasi. Farasi mnyama anayaona haya, anakuwa tayari kumuweka tajiri wake mgongoni na kujitosa uwanjani, yuko tayari.
Apoteze maisha, lakini amridhishe tajiri wake. Innal insana li rabbihi lakanud, lakini mwanadamu kwa Allah hayaoni yote hayo. Mwanadamu kwa Allah tabaraka wa taala hayaoni. Allah anasemaje? Kama kwamba ndugu zangu tunavyoishi, utawaza hakuna neema ya Allah ambayo tuko nayo, namna tunavyompinga Allah, namna tunavyokwenda kinyume na Allah, kama kwamba hakuna neema ambazo Allah keshatupa. Msikilize Allah anavyosema katika surati Ibrahim aya 34, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anatoa tangazo, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Thumma madha? Innal insan ya rabbi la dhalumun kaffar. Allah anasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, nimekupeni mlivyoniomba na ambavyo hamkuniomba, vyote nimekupeni enyi wanadamu. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitakuhesabu neema za Allah, ukikaa chini eti uanze kuhesabu moja baada ya nyingine hamtoweza. Allah akatoa kalifikasio kwa mwanadamu, innal insana la dhalumun kafar, hakika huyo mwanadamu ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake, mdhulumati mkubwa, kafar, mpingaji wa hali ya juu. Utawaza hakuna neema kishaiona kutoka kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Ikiwa farasi, ndugu zangu Waislamu, imeyafanya hayo kwa ajili ya tajiri wake, wewe mbele ya Allah ukoje? Ona msimamo wa binadamu, ndugu zangu Waislamu. Allah tabaraka wa taala katuwekea amri ya swala, inatia huzuni waja wa Allah. Ndiye taarifa ambayo mtu unaarifiwa na unaambiwa uje umevaaje. Allah, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Hiyo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, anawatangazia binadamu katika surati Araf aya 31. Enyi binadamu, chukueni pambo lenu, vaeni vizuri, inda kulli masjidin, kila unapoingia msikitini. Yani taarifa na unapewa precision utavaaje. Lakini tazama binadamu upinzani wake, tazama binadamu kiburi yake mbele ya Allah, kama kwamba na anakuja msikitini, ndugu zangu Waislamu, kwa shida zake mwenyewe. Kaja binadamu msikitini kwa shida zake ye mwenyewe, wallahi kwa shida zake kumwomba Allah, Allah akusaidie. Lakini mtu anaingia amevaa kaoshi, unamuonesha Allah kifua, unamtisha. Mtu anaingia na maadui zake wa Allah, Maradona, sijui Messi, mambo ya maajabu yanaonekana ndani ya nyumba za Allah, kofia za ajabu. Leo vijana amekuja anavaa kepi, anaigeuza kwa nyuma, kwani ni haramu bana? Unamtazama, innal insana li rabbihi lakanud. Wa Allah tu ndo anaonyesha mambo ya kibri yake. Huyo huyo ambaye anavimbana yuko msikitini, akiingia hapa kwa chef de quartier, mtu wa chini anaivua, anasalimia kwa kuinama, kwa kuwa ni binadamu. Dakize yangu anainama, si jida ambayo imekatazwa na sheria. Innal insana li rabbihi lakanud. Binadamu kiburi yake tu anaiweka kwa Allah tabaraka wa taala. Unzuru ila alkhayl, itazame farasi ndugu zangu Waislamu. Fahiya allati tufdihi binafsiha, ambayo inaingia uwanjani iko tayari kuyatoa fidia ya maisha yake kwa ajili ya tajiri wake. Watashqa linaimihi, iko tayari isumbuke iteseke, lakini tajiri wake aneemeke. Watamutu lihayatiha, iko tayari ife lihayatihi, farasi iko tayari ife, lakini tajiri wake abaki. Wala taarifu linafsiha wala lihayatiha haqa. Wallahi, farasi inajitupa uwanjani, inapambana katikati, inaingia, inasahau maisha yake, inasahau nafsi yake, lakini yote ya kumridhisha yule tajiri ambaye anaipa maji, ambaye anaipa dawa, inauona uwema wa tajiri wake. Lakini al-insanu lirabbihi, huyo mwanadamu kwa Allah lakanuti, anatia uchungu mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, swala watukufu Waislamu, Allah katuwekea masaa.
Tunaelewa masaa alfajiri, ya dhuhuri, ya asri, magharibi, alisha, tunaelewa masaa, lakini pamoja na hivyo mpaka tuitwe, mpaka muadhini aje atoe adhana hapa. Unaona, jua masaa, lakini Allah anajua kiburi yako, anaweka muadhini anakuita. Wama dhalika tataakhar, pamoja na kujua saa, pamoja na adhana unachelewa. Wakati la tujib, wakati mwingine hata kuitika hauitiki, unaendelea katika mambo yako. Inal insana li rabbihi lakanud. Watukufu Islam, Allah tabaraka wa taala ametupa kitabu cha maajabu sana. Allah anakisifu kitabu chake. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Allah tabaraka wa taala, Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan mathani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من yasha wa man yudlilillah fama lahu min had. Kaisema katika surati Zumara aya 23, Allah ameteremsha kitabu chenye mazungumzo yaliyokuwa matamu hayana mfano, Al-Qur'anul Karim, kitabu cha maajabu, aya zake zinafasiriana, zinakaririwa, hazichoshi ndugu zangu Waislamu. Kisha hizo aya nguvu ambazo ziko nazo zina uwezo ndugu zangu wa kusisimua ngozi za wale wenye kumwogopa Allah na kuzifanya ngozi na roho za waaminifu zikatulia, zikalainika kwa kumwogopa na kumtaja na kumkumbuka Allah. Huyo ndio uongofu kutoka kwa Allah. Allah anakisifu kitabu chake na akatuomba ndugu zangu, akatulazimisha tusikihami hichi kitabu. Lakini wanatashangaa wallahi Waislamu, ni wangapi wenye kusoma hichi kitabu? Naha risala min qibalillah, huu ni ujumbe kutoka kwa Allah ndugu zangu Waislamu, ni barua kutoka kwa Allah anakutumia. Leo umeipuuza. Muislamu wallahi anaridhika asome Qur'ani kwa herufi za Kizungu, yuko tayari afe hivyo hivyo. Na mwingine ameisoma hana muda wa kuisoma, mwingine anaisoma hatafuti kujua maana, mwingine anajua maana haweki katika matendo yametajwa. Barua kutoka kwa Allah, lakini barua ya mpenzi, my love. Barua inawekwa, mtu anaisoma, anaikariri. Unamwona mtu kwenye simu anakwenda pembeni, ana ujumbe, anazunguka kwenye simu, anacheka, anatabasamu, anaikariri mara kwa mara, kwa kuwa ni barua ya mpenzi wake binadamu, lakini imetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Innal insana li rabbihi lakanud, hana muda, unashindwa na farasi. Allah anaisifu falmughirati subha, kwa mafarasi ndugu zangu Waislamu, alfajiri ishakuwa uwanjani kwenye vita kupambana kwa ajili ya dini ya Allah. Innaha alkhayl tafal wa hiya alhayawanu ghairu alaqil, ni mnyama huyo asiyekuwa na akili, asiyefahamu ndugu zangu Waislamu, lakini anaona, anamjua, anamthamanisha tajiri wake. Fakaifa bil insani alaqil sharif ma rabbih, lakini mtazame huyo binadamu yukoje pamoja na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, inal insana li rabbihi lakanud. Nitamalizia ndugu zangu mwishoni wa hotuba yangu, wallah watukufu Waislamu, jambo linatia huzuni, hadithun sahih kutoka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Rasul? Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya. Allahu akbar. Inatia uchungu hadithi hii Waislamu, kwamba Allah jalla jalaluhu, Allah Allah yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, kwamba Mola wetu anateremka. Yanzilu nuzula yaliqu bijalalihi jalla jalalu, anateremka mteremko ambao unalingana na cheo chake, unalingana na heshima yake. Usikae chini ukapoteza fahamu eti anateremkaje, mbona masaa duniani anashindana. Tunazungumzia habari za Muumba, hatuzungumzii habari za viumbe ambayo hayo tunayofikiria yanawahusu viumbe. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila kulla lailatin ila samai dunia, kila usiku Allah anateremka kwenye mbingu ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, anakuja Mtume anasema hina yabqa thuluthul laili, wakati inabaki ile thuluthi ya mwisho, ile sehemu ya mwisho ya usiku ndio inabaki. Allah anateremka na zawadi tatu kila siku usiku. Mtazame mwanadamu kiburi yake, tazama mwanadamu upinzani wake, tazama mwanadamu ubabe wake mpaka mbele ya Allah. Allah yanzilu, Allah الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، ينزل ربنا. Allah anateremka kwa ajili yangu mimi na wewe, wallahi, kila siku usiku na zawadi tatu. Zawadi ya kwanza, Allah anatangaza man yad'uni fa astajiba lah. Najua waja wangu mna dua nyingi mnataka nisipokee. Yuko wapi atakayeamka sasa aniombe huyu muda, niko tayari kupokea hiyo dua. Allah yeye ndo anateremka. Kuna riwaya nyingine inasikitisha zaidi, kaannahu yamuddu yadai, utawaza kwamba Allah ndo ananyosha mikono kwetu sisi, na ilikuwa inabidi mimi na wewe ndio tumnyoshee mikono. Allah anauliza nani mwenye dua yake? Ndo wakati huyu nimekuja kwa ajili yenu, niombe, niko tayari kupokea dua hii. Wa yasaluni fa'utiyahu, nani yuko tayari aniombe, yuko na shida zake, niko tayari kumtekelezea shida yake. Waman yastaghfiruni, nani atakayeniomba msamaha, faaghfira lah, niko tayari kumpa msamaha. Zawadi tatu kila siku Allah anateremka, anakukuta umelala, anakukuta umekoroma. Allah anasubiri ila tului alfajr, mpaka alfajiri inachomoza, delegation inarudi, haukuamka. Kesho hivyo hivyo, wiki hivyo hivyo, mwezi, miaka, maisha. Inal insana lirabbihi lakanut, mwanadamu wala kwa Allah. Lakini huyo huyo Coupe du Monde, mpira unachezeka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, saa 10, yuko macho kwa ajili ya mpira, yuko macho kwa ajili ya mpira, yuko macho kwa ajili ya filamu, yuko macho kwa ajili ya mambo ya kidunia. Lakini lirabbihi, ikifika kwa Allah tu lakanut. Aina nahnu, tuko wapi watu wa Allah? Tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Inafikia mwanadamu anajifungania ndani yeye na simu yake, maana ulimwengu wa leo maasi yote na mambo yote ni pesi. Ye mwenyewe chumbani na simu yake, ukiyaona anayoyatazama ndani ya simu utashtuka, yanatia uchungu waja wa Allah, ufidhuli wa hali ya juu, picha za uzinifu, picha, sinema za ufidhuli. Yuko yeye mwenyewe chumbani, ati amefunga milango ya barazani, kafunga milango ya chumbani, ameteremsha sitara, kateremsha rido, yuko peke yake. Roho inakuwa baridi, roho inakuwa baridi. Wakaanna Allah la yara, kama kwamba Allah hamuoni huyo mwanadamu. Roho imetulia, anatizama, anatizama. Inafikia siku moja anasahau kufunga mlango na funguo, anaufunga tu, kisha anakuja anakaa kwa ile shauku ya kutizama mambo yake ya haramu, anakuja anafungua, anaanza kutazama. Ghafla kitoto cha miaka 5, kitoto cha miaka 8 kinafungua mlango ghafla. Mtazame gisi mtu anavyobabaika, anashtuka, anababaika, mara anafinya kwenye pafinyiki, ana mtoto mdogo anamfanya awe na wasiwasi, anaogopa kitoto kidogo, lakini yuko na Allah, yuko na Allah, haoni yoyote. Inal insana lirabbihi Lakanud. Mwanadamu anaonyesha tu ubabe wake kwa Allah. Kuna siku, aya nyingi ndani ya Qur'ani Allah anaweka umaliziaji wa aya, wa ilaina turja'un. Fanya yote mnayofanya, lakini wa ilaina, kwetu sisi. Almaliku yatakallamu bidhamiri alazama wala azamata illa lillah. Allah anazungumza kwa dhamiri ya wingi, anajivuvua ye na anastahili hayo Allah. Ikiwa mtu mdogo hapa anajiita ye sisi, unaona sisi, kwa nini Allah sijitukuzi? Naam, ndugu zangu Waislamu, Allah anakuambia fanya yote, lakini marejeo ni kwetu sisi. Wa ilaina turjaun, mtarejea kwetu. Iko siku wajifanye mbabe, jifanye umeshindikana, jifanye hauwezekani, marejeo ni kwa Allah tabaraka wa taala. Allah akasemaje katika surati Nisa aya 108? Aya inatia uchungu ndugu zangu Waislamu. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim yastakhfuna minan nas. Huyo ndio mwanadamu huyo. Wala yastakhfuna min Allah, yastakhfuna minan nas, wanafanya mambo wanaogopa watu, wanaogopa viumbe, wanafanya vurugu, wanaogopa viumbe. Wala yastakhfuna min Allah, lakini hawamwogopi Allah. Wala yastahyuna min Allah, wala wamsikilii haya Allah. Mwanaume mzima una mke wako unamwacha ndani, unakwenda kwa mwanamke baki unavua nguo zote, unagaagaa kitandani. Mwanamama wa Kiislamu anaporomosha nguo zake, anagaagaa kitandani katika zinaa. Mabinti wa Kiislamu yastakhfuna minan nas, wanaogopa watu, wala yastakhfuna min Allah. Ndio Allah akasema innal insana lirabbihi lakanud, kwa mwanadamu kwa Mola wake tu ndiye anataka kuonyesha ubabe wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.